Kwa majina yangu naitwa Lusweti Philip, nimekuwa mwenyekiti wa kikundi hiki cha wachungaji na maaskofu. Na muhula wetu unachukua miaka 2 na sasa unakamilika tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu. Tumekuwa na muda mzuri na wazee hawa pamoja na wamama watumishi wa Mungu, na zote kwa ujumla tuko kama wachungaji 100, na tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunafanya kazi tukishirikiana kwa kila jambo. Tulikuwa na uchaguzi ambao ulifanyika wiki iliyopita na ulikuwa uchaguzi mzuri wa amani. Transparency ilikuwa hapo ndani, kila kitu kilionekana vizuri, na kulikuwa na wale ambao walisimama viti mbalimbali, lakini Reverend Salim Wanyama ndiye aliyeibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa ushirika huu, na sasa hivi tuko kwake kanisa hili la ghorofa kubwa hapa kwa Dina, tukifanya mipangilio ya mwisho mwisho. Tumekuwa tukipangilia mambo haya na tunashukuru Mungu mahali ametufikisha, na tumeona mambo mazuri ambayo Bwana ameyafanya, hasa kwa upande wa mipangilio. Fedha zimepatikana, ng'ombe, kuna ndume hapa ambayo itachinjwa siku hiyo. Tumeita wahubiri wengine, tumeita watu kutoka katika vitengo mbalimbali ikiwemo serikali yetu ya Kenya, watakuwa hapa kushuhudia ya kwamba mchungaji anaweza kuwa kiongozi na apeane uongozi kwa njia ya amani. Na mwito wangu ni kwamba hata uongozi wa nchi, uongozi wa county, uongozi wa constituency na uongozi mwingine zote zile, mwige mfano huu, mfano huu, huu mfano hii ni mfano, unaona tunacheka. Mimi nimekuwa chairman na ninacheka na chairman elect na tunasalamiana na hatuna maneno, na aliangusha sisi kura na yeye sasa anachukua, na tarehe 29 tunampatia kwa njia ya amani, na pia tumpee backup.
Amen. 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 Amen.
Atakapomaliza muhula wake ataondoka.
Amen.
Tunaomba hata pia urais katika Kenya iwe namna hiyo, usiwe na malumbano kila wakati, tear gas kila wakati.
Yeah. Aha. Yeah.
Kila mtu hata akianguka anakataa sijaanguka. No, katika uchaguzi lazima kuwe na mshindi na kuwe na yule ambaye ameshindwa, na asiyekubali kushindwa si mshindani.
Si mshindani.
Asante.
Reverend Salim Wanyama, kanisa la Word of Faith Bethesda hapa Dina. Na mimi kama mwenyekiti mtarajiwa nataka kuchukua fursa hii kushukuru uongozi ambao umekuwepo ukiongozwa na Askofu Philip Lusweti. Wamekuwa wa karibu sana na wameongoza mipangilio ya transition kwa njia iliyo nzuri sana. Wameweza kunishika mkono katika maandalizi haya na tumekuwa na furaha katika maandalizi haya, tumekuwa na wepesi katika kupanga mambo haya, na mimi ninatarajia kwamba hata tunapochukua uongozi wa fellowship hii ya Webuye tutaendeleza miradi ambayo imekuwepo ili tukaweza kukamilisha kwa ajili ya utukufu wa Bwana na hata kuinua wachungaji wa na hata mimi kama mwenyekiti mtarajiwa pia tuko na miradi ambayo tunataka tufanye, haswa hatuna afisi rasmi ya wachungaji sehemu hii yote. Ninaomba ya kwamba ama ninatarajia kwamba baada ya kukamilisha muhula wangu tutakuwa na afisi rasmi ya wachungaji wa mji huu, mahali ambapo wachungaji watakuwa wanakutana, wanajadiliana mambo yao, na hata watu wakitaka kushauriana na wachungaji watakuwa na sehemu yao, ofisi yao ambayo wanaweza kuja kushauriana pamoja na serikali na uongozi uliopo. Ni hayo tu kwa sasa. Nataka nishukuru mwenyekiti anayeondoka Askofu Philip Lusweti ambaye ni rafiki yangu, ndugu yangu ambaye amenilea na akaweza kusimama nami katika hafla hii yote. Bwana akubariki sana mtumishi, na asante kwa yote mazuri umetufanyia. Mimi ningependa kusema hivi ya kwamba kuunganika kwa makanisa yote ni muhimu sana hata kwa Bwana. Ukisoma Zaburi 133, neno la Bwana linasema inapendeza Mungu wakati wapendwa wanakaa pamoja kwa umoja. Kwa hivyo mimi nina uhakika ya kwamba makanisa haya yote ni ya Mungu, na ninajua ya kwamba Mungu ana makusudi ya kufungua milango mbalimbali, lakini akituweka pamoja kama familia. Kwa hivyo mimi nitasimamia Ule kuunganika kwa makanisa yote ili tuwe kama familia moja. Hatutaki kukaa tukitengana, tukiitana majina ati hilo ni kanisa fulani, hiyo si kanisa letu, hao sio kama sisi. Sisi wote ni wanadamu na tumeumbwa na Mungu na tunatakana tukae pamoja kwa umoja kama watumishi wa Bwana na kama familia ya Mungu. Ni hayo tu ambayo naweza kusema kwa ajili ya haya.
Majina yangu ni Peter Mkhwana, mimi ni mchungaji na tena mimi ni mwenyekiti wa Transition Committee ambayo itasimamia kuhand over ofisi kwa ofisi mpya ambayo inakuja, na ningependa kuambia ya kwamba mipangilio imeenda vizuri sana sana. Tumekuwa na cooperation mzuri sana na wachungaji na mwenyekiti ambaye anaondoka na mwenye anaingia, na wachungaji wote wamekuwa wakihusishwa mahususi kwa sababu ya mipangilio hii, na mambo yote ni sawa. Sasa ningependa kusema ya kwamba tarehe 29 ambayo itakuwa Jumanne masaa ya asubuhi, na waalika wote mje hapa Dina Word of Faith Bethesda kwa sababu ya hii sherehe kubwa ambayo tumeandaa. Karibuni sana na tunashukuru Mungu kwa yale ambayo anatenda katika mji wa Webuye.
Kanisa lazima watu kuelewe kwamba kanisa na serikali ni kitu kimoja, kwa sababu kanisa na serikali haiko mbali na serikali. Hata tukiona Mungu vile aliumba mbingu kuanzia Musa, kanisa ndiye ilikuwa inaongoza. Musa alipewa uongozi na Mungu, na serikali yote vile ilichaguliwa kuanzia wakati huo na kukuja, ni kanisa imehusika mambo mengi. Sasa ni saa hizi tu ndio labda watu wanaweza kusema kwamba kanisa halina uwezo ya kuingia ama liongee mambo. Hapana, kanisa ina haki, kwa sababu kanisa na serikali ni kitu kimoja. Sisi kanisa tunatii serikali, na kanisa pia lazima pia natupa heshima kwamba tunapoongea mambo yetu, sisi ndio tunaombea serikali ndiye iongoze vizuri. Kwa hivyo serikali inapotoka, hata serikali yenye inachaguliwa pia wanatoka ndani ya kanisa. Kama ni washirika wale wanaenda kuongoza wanatoka ndani ya kanisa. Sasa sisi ndio tunawaombea na tuseme kwamba waongoze kwa njia mzuri. Kwa hivyo kanisa na serikali haliwezi kutenganisha. Asante.